Naam, nipo kwenye kijiji kinachoitwa Mfumbwe. Hiki ndio kijiji ambacho kina maajabu mengi. Kama unavyosikiaga kwamba maajabu ambao tunasikia au tunaonaga mazingaombwe, basi kijiji hiki ndio kijiji ambacho unaambiwa yani huwa mchana barabara zinakuwa ni za vumbi kama hivi, lakini usiku unaambiwa ni barabara ambazo zinakuwa kuna lami kama unavyoona Dar es Salaam, kama unavyoona miji mingine mikubwa ambayo ndio ipo ndani ya kijiji hiki. E bana, leo tunaenda kwa mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee Msagule. Huyo mzee ni mzee ambaye yeye anajua historia ya kijiji chote hiki, na hivi ninavyokuambia, unaambiwa hiki kijiji ni kijiji ambacho kina madini sana, kijiji ambacho kina mali nyingi sana. Kama unavyoona mbele kwa mbali, kuna vijana ambao wanachimba ni kwa ajili ya kutafuta madini, lakini unaambiwa madini hayo ukishapata lazima umpelekee babu mmoja hivi ambayo ndio huyo mzee ambao unamfuata. Unaambiwa huyo mzee huwa yeye ukishampelekea huo udongo huwa ndo anajua madini bwana, madini. Lakini ukisema kwamba umeyaona kwa macho yako, basi utaenda kufanya biashara wewe mwenyewe kama mwenyewe, basi itakuwa unaambiwa kule unakopeleka yanakuwa sio madini tena. Kwa lazima umuone mtu aweze kuyatakasa na ili uweze kupata mafanikio. Basi bwana, unaambiwa kijiji hiki ukipiga miluzi kinakuwa ni kijiji ambacho unapotea kwa dharura pasipo na basi. Kama unavyoona, hii ndio njia inaenda kwa mzee. Sasa sijajua mzee mwenyewe ni yupo au inakuwaje, na unaambiwa mzee huu ndio mjengo wake. Huu ndio mjengo wake. Huku ndo tunapita. Hizi ndo njia za kwenda kwa huyo mzee, na kama unavyoona kwa mbele yako kuna watu ambao wanajishughulisha na masuala ya madini vile. Labda tunaweza tukamuuliza huyo jamaa kwamba yeye haya madini anayoyachimba ni huwa udongo kule anaopeleka huyo mzee Msagule. Bwana, mambo vipi? Kama kawaida. Bwana, nasikia huwa mnachimba madini.
Yeah.
Na sheria ya madini ni kwamba mnazungumza kwamba ili uyapate lazima umpelekee mzee Msagule. Huyo mzee ina maana yeye anaufahamu vipi kuhusu madini?
Yeye anakuwa na utaalamu fulani na ujuzi fulani. Si unajua tena mambo ya machifu machifu hawa.
Ah.
Yeah.
Da, kwa hiyo maana yake wananiambia kwamba usipopeleka kwa huyo mzee maana yake huwezi kupata madini aina yoyote.
Ah, inakuwa kama yani kama laana fulani hivi.
Ah.
Yeah.
Bwana, ndio kijiji cha Mfumbwe hiki.
Yeah.
Bwana, kama unavyosikia basi kazi njema ndugu yangu. Kama unavyosikia huyu bwana anatafuta madini na mwisho wa siku unaambiwa lazima umuone huyo mzee. Yaani hiyo ni lazima. Bwana. Bwana, kutakia kazi njema ndugu yangu.
Asante, asante.
Sawa sawa.